Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Upo, naomba usimame. Wakati kwanza naomba niweke marekebisho kidogo. Leo ni siku ya kusherehekea birthday ya Clouds FM. Naomba iwe very clear. Clouds Media Group inatimiza miaka 40 mwaka kesho. Nitarudi nyuma kidogo na kuzungumzia kidogo Clouds Media Group kama Clouds Media Group, lakini Clouds ndio ilikuja kuzaa sasa Clouds Disco, sijui Mahotella Jeep, ma swimming pool, Arusha 77, yote ilitoka kwenye kampuni mama ambayo ni Clouds Media Group. Lakini leo naomba tuwapigie makofi Clouds FM kwa kutimiza miaka 25.
Bosio,
Naam.
lilikuwa ni wazo ambalo liliambukizwa na mtu au tu uliamka ukasema da, mimi nasikiliza Radio Tanzania sana, kwa nini siku moja na mimi nisiwe na kituo changu cha radio? Au exposure uliokuwa nayo pengine ya kuzunguka duniani. Wazo lilitoka wapi na ugumu ulikuwa wapi katika siku za awali kulitoa wazo kwenda katika uhalisia?
Okay, najibu hilo sasa hivi haraka kidogo, lakini nitarudi nyuma kusema kwamba mwaka huu vile vile mimi nimecelebrate miaka 25 ya ndoa.
Makofi jamani bwana.
Kwa hiyo kwa kifupi ilianza ndoa ndio ikaja Clouds FM. Kwa hiyo vile vile leo naweza nikasema nimshukuru Mungu sana kwa kuua ndege moja, ndege wawili kwa jiwe moja. Ndoa miaka 25 na bado iko mingine mingi tu, unless yeye aniache, lakini bado na miaka mingine tena mingi tunayokuja mbele. Narudi kwako Paul.
Naam.
Maisha ni lazima wewe utengeneze vision za kwako wewe unazoziona. Mimi toka nasoma kama navyosema kutimiza miaka 40, nazungumzia miaka 40 iliyopita nyuma, inamaanisha nilikuwa na miaka 19. Lakini toka nikiwa mtoto swala la entertainment limekuwa kwenye damu yangu toka wakati huo. Nimshukuru sana mzee wangu mimi, kwa sababu mzee wangu naye alikuwa ni mtu wa rumba, mtu wa rumba kabisa pase. Yaani alikuwa anapenda muziki. Kwa hiyo kidogo naweza nasema niliambukizwa kidogo ile damu ya kupenda entertainment. Lakini mimi nilitengeneza vision yangu nikiwa mdogo kabisa kwa kusema kwamba nitakuwa na kikapu kimoja, hicho kikapu kilenge 100% kwenye entertainment, na sikuhama, nilibaki hapo na kusema kwamba ni lazima katika journey na safari yangu niwe na the best entertainment company ambayo ndio tulianzisha mimi, mke wangu na ndugu yangu Godi, ambayo ilikuwa inaitwa Prime Time Promotions, ambayo ndio ilikuwa kampuni bora na kubwa East Africa nzima, ambayo ndio iliweza kufanya events zote kubwa ambazo mpaka leo katika historia ile haijawahi kuvunjwa. Jay-Z, Busta, Rick Ross, Shaggy, Sean Paul, Wayne Wonder, sijui uniambie Hugh Masekela, Miriam Makeba, Kofi. Kwa hiyo nilisema na nikasema kwamba ni lazima kwamba katika kikapu kimoja, mimi nilikuwa naita kikapu, kwamba ni lazima niende huko. Kwa hiyo nikaenda kwenye clubs vile vile, na kama mnavyojua club zote za wakati ule zilikuwa ni club namba moja. Ukianza Tazara, watu ambao walikuwa kwenye umri ule wanakumbuka fika kabisa. Ukienda Kilimanjaro swimming pool ilikuwa ndio kila kitu. Ukienda Arusha ambapo sasa hivi Melia ndio amejenga pale, kwa miaka karibu 20 nzima tulipiga rumba pale. Ukienda Mawingu Club, ukaenda Mwanza. Kwa hiyo yote hiyo ilikuwa inatiririka kwenye kikapu ambacho nilikuwa nasema hiki kikapu cha burudani lazima niende nacho. Lakini still tukarudi sasa kwenye music. Kwa hiyo ndio tukafungua, kama unakumbuka, Mawingu Studio. Sijui kama Boni yuko hapa, ni lazima naye nimpe maua yake. Tulivyofungua Mawingu Studio ndio ilikuwa studio ya kwanza East Africa. Wakati ule recording ya kila kitu ilikuwa ina rekodi kwenye track mbili, lakini sisi tulianza na tukawa na track 8, the first digital recording studio in Tanzania tulifungua. Lakini bado hamu ya kusema kile kikapu kijae, nikasema hapana, Tukafungua tena modeling agency ya kwanza Tanzania, Faces International, ambayo ndio alikuwepo Ruge na akawepo Amina Mongi. Kwa wale walikuwa partners, ikaendelea na ndio iliwatoa kina Miriam Odemba, ilitoa models wengi sana. Lakini kama mnavyojua, mke wangu akawa na wivu sana, nikaamua sasa niache hiyo modeling agency, maana kuna watoto wazuri wengi wanakuja, kila akiona hii funga. Kwa hiyo tukaachana na hiyo modeling agency. Lakini baada ya hapo tena tukaona kwamba recording studio ambayo tumeifufua, tumeitengeneza, ilikuwa ina shida sana kuweza kupata airplay ya vijana wetu ambao wamerekodi. Sijui kama Othman yupo atakumbuka walivyorekodi Oya Msela, kuizipeleka kwenye redio zote ikashindikana. Lakini still bado katika vision tulisema kwamba ni lazima tufungue radio ambayo itaweza kusupport sasa kazi zote ambazo tunafanya. Ndio ikafunguliwa Clouds FM ambayo ndio iliweza kufanya matamasha yote ambayo yamekuwepo. Nafikiria nimeifupisha sana kwa sababu mengi yamesemwa, kila siku amesema kwenye redio. Kwa hiyo nikiendelea kuongea nafikiria nitatumia muda mrefu. Yupo na alikuwa awe na sisi, lakini bahati mbaya alikuwa kidogo na matatizo ya afya kidogo, akaomba asitokee. Lakini mimi naomba kama ikiwezekana, kwa sababu bila wao labda leo tusingekuwepo, naomba tupige makofi matatu tu kwa sababu ya hao wazee. Thank you very much. Asanteni sana.
Itakuwa ni swali la mwisho au mawili ya mwisho. Taasisi kama taasisi, Clouds ni taasisi kwa misingi ambayo imewekwa kwamba hata usipokuwepo ukiwa umesafiri, kuna watu wanaendesha pale. Naelewa kina Musheba yuko pale na viongozi wengine, lakini taasisi lazima ijivunie namna ambavyo jamii ina perceive station. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza namna ambavyo pengine Clouds imeweza kujiengage na public au tuseme mass kwa ujumla wake, ambapo tunazungumza mass ni kwamba tunaangalia katika serikali pia, lakini na private sector na watu kwa ujumla wake. Kipi ambacho unaweza kujivunia?
Mi kwanza naomba nimshukuru Mungu. Tanzania ina watu milioni 60, sio? Why me? Kwa nini mimi tu? Umeelewa? Kwa nini Mungu anipe nafasi ya kuweza kwa njia moja au nyingine? Mimi sio owners wa hizo radio wanazosema, sijui Wasaa, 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 radio inaitwa Wasaa, Wasaa nini? Wasafi, sijui Wasafi. Mimi sio owner wake, lakini kwa sababu napenda maendeleo ya vijana na wasupport vijana wengi. Kwa hiyo ukikaa uangalie madhumuni makubwa kabisa ya Clouds miaka yote ni kurudisha sana kwa jamii. Na nafikiria mmeona Clouds imefanya mambo mengi sana yanayohusiana na jamii. Imeweza kutoa platform, imeweza kutoa airtime kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kuwanyanyua vijana wa Kitanzania. Lakini sio hilo tu, tumeweza kushiriki kwenye vitu vingi sana, michango ya damu, watoto moyo, mambo ya mashule, vipepeo. Hayo yote yanayofanyika sio kwamba tunapata pesa kwenye ile, hapana, lakini tunaona wazi kabisa platform tunaweza kuwa nazo zinaweza vipi kuwa.